Mwanawe, yaani ugali wa muogo kwa kisamvu, na kwenda Kibugumo kula mama na mwanawe. Yeye kazoea mishkaki, koni na kadhalika ufukweni. Umempeleka Msanga Ngongele, akigeuka anaona nyani kima, kajitahidi kakuta kuku na bata wako pale. Ma hadhihi maisha, maisha gani haya? Kwa unapomchukua mwanamke ambayo mazingira yenu yanatofautiana, kwanza unatakiwa ujipime uwezo wako wa kumcontrol mwanamke, kumwelekeza na kumshawishi akakuelewa kwamba ahame katika maisha yale kuja huku. Mbaya zaidi, hilo ni tatizo, ila mbaya zaidi ikiwa kule kuzurura ndiyo ghariza. Na kuna watu wengine ima mwanamume au mwanamke, kule kuzurura ndio tabia ipo kwenye damu. Walgharizatu la tutraku, tabia iliyokuwa kwenye damu kuama ngumu. Ni bora uambiwe mlima wa Sekenke kule umehamia Tandika kuliko ni mtu kuacha ile tabia ya maumbile. Yaani yeye kazoea tu. Unaweza ukahisi kama mwanamume labda ana wanawake huko, na kama ni mwanamke waweza ukahisi ana wanamume, kumbe ile tabia tu mwenyewe anajisikia raha. Anaweza akachukua 2000 apande daladala na kukwenda hakujui, anapanda anateremka, anapanda anateremka, ikifika jioni anarudi, basi nafsi yake imeburudika. Ma la tastati yastati ghairuka, eh? Ma la tastati yastati ghairuka, usiloliweza wanaweza wenzio. Wewe unaweza ukashtuka ukasema anaanzaje? Anawezaje mtu kutoa upepo mchafu hadharani? Lakini kuna mtu mwingine ndo anapenda mbele za watu, ndo anajamba hapo hapo, lakini wewe unajisikia tabu. Lakini ndo kanuni ya maisha, ma la tastati yastati ghairuka, usiloweza wewe wanaweza wenzio. Yaani wewe unajiuliza inakuwaje sasa mtu anakwenda kugombania nafasi ya kuadhini msikitini? Basi kuna mtu sio kugombea na kuroga, anaroga. Jifundishe maisha haya. Sasa ikhtilafu zaujaini fil baladi wal bi'ati wal maisha ni sababu nambari 3, wanandoa kutofautiana miji watokayo, kwa sababu kila mji una tamaduni yake. Mimi nimeona, mimi Mdengereko kutoka Rufaia, nimeoa Mpemba. Mimi nimeoa Mpemba, lakini bahati nzuri mimi mwenyewe najitambua. Shemeji zangu wa Pemba wanajua shughuli iliyokuwa kwangu. Kuna tabia baadhi zinahusiana na makabila, kuna tabia baadhi zinahusiana na eneo fulani la watu. Kwa mfano, kuna tabia za ngoma. Hiyo ngoma sipoonekana huyo tatizo. Ya wapo baadhi ya watu kwamba lazima Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu ndo anarudi. Jumanne na Jumatano na Alhamisi ndio wako. Ikifika Ijumaa kibegi mgongoni naenda ngomani. Unamchukua mtu wa sampuli hiyo. Kwa hiyo watu kutofautiana mazingira ni tatizo. Watu wa adabu wana methali yao, wanasema alwaladu ibnul bi'a yatba'u bitabaiha, mtoto yoyote yule ni mwana mazingira, anajengeka kitabia kutokana na mazingira anayoleleka nayo. Idha raaita rabbal baiti bitubuli dhariba fala tajibanna idha raaita alwalada laiban. Ukimuona baba mwenye nyumba ampiga ngoma, usishangae ukaona mtoto ndio mchezaji. Watu si wanarithishana huko? Mama muimba taarab na mwanawe anakuja kuimba, na yeye unamkuta mtoto wa kiume namna hii. Ndiyo, waman yushabi abahu fama dhalam, aliyefanana na mzazi wake hajakosea huyo. Afanane na wewe mzazi wake. Kwa alwaladu ibnul bi'a yatba'u bitabaiha, siku zote mtoto ni mwana mazingira, hujengeka kitabia kwa mujibu wa mazingira anayolelewa nayo.
Sasa unapokwenda kuwa watu wa mazingira fulani, mazingira haya nyinyi sio yenu, usipokuwa makini ndoa haiwezi kudumu. Wewe utataka kulazimisha mazingira ya kwenu na yeye atataka kulazimisha mazingira ya kwao. Kwa ikhtilafu zawjaini fil baladi wal bi'ati wal maisha sababu min asbabi kathrati talaqi. Hiyo ni sababu katika sababu zinazopelekea talaka kuwa nyingi. Wewe wa baiskeli unataka kuishi maisha ya kigarigari. Sababu ya nne, tunakwenda mbio mbio. Adamul ihtirami, kutopatikana kuheshimiana. Hawa wanandoa wasipoheshimiana ni tatizo, na hili linapatikana hata nyie walimu nyie, muda mwingine mnajiharibia wenyewe. Yaani wewe ni shehe ama ustadhi unajulikana, lakini ustadhi wako ukitoka huko pale kwenu hujulikani kwamba wewe ustadhi. Kiasi ikitokea kuna mtu kaja kuuliza, namuulizia ustadhi Yusuf pale pale kwenu, Yusuf, ustadhi Yusuf au Sheikh Yusuf, Sheikh Yusuf hapa kwetu kuna, kumbe wewe upo, ila pale kwenu hawajui kama wewe Sheikh. Sheikh Yusuf, Sheikh Yusuf yupoje? Sasa unaanza yupo hivi, ai bwana, si Yusufu huyu eti Yusuf hivi, ina maana Yusufu shehe kumbe. Yaani wewe ukujenga yale mazingira ya kujiweka katika nafasi yako. Man alima makanahu faqad naja, yeyote ambaye anaijua nafasi yake kanusurika na kashinda. Unatakiwa uijue nafasi yako kama mume ndani ya nyumba. Hivi nafasi yako unaijua? Unajiweka kama mume? Ukijiweka kimume, heshima itapatikana. Na hiki kile Kiswahili kile kile, samaki mkunje, lakini sikusudii ile ya shemeji zangu wa Pemba. Maana yule binti wa Kipemba alipoulizwa akamilishe methali samaki mkunje angali mbichi, alisemaje? Kamuona mrefu huyo, kama mfupi hawezi kumkunja. Sasa sio ile. Baada tu au kuanzia kwenye uchumba, kaa katika nafasi, wewe ndiyo mume, mpende, onesha heshima yako mpaka anakuja ndani, wewe ni nani? Mume. Usijiweke kwenye ndoa kama mwigizaji. Kaa kwenye, sina maana uwe mbabe kwenye ndoa. Maana mtu mwingine anafikiri labda nakusudia uwe mbabe dikteta. Kiuliza arrijalu qawwamuna, kwani ulivyoelewa qawwamuna ndio nini? Basi amekuwa mbabe mbabe, mwanamke anafurahi akisikia anagonga mlango kanywea, oh, dikteta hilo linaingia. Sio maana yake arrijal. Wewe ni msimamizi, usimnyime uhuru mtoto wa watu, usimtese binti wa watu. Manake hii aya kila mmoja anatafsiri vya kwake. Mwanamke asifanye biashara eti afanye biashara, lakini wewe ndio msimamizi, unatakiwa kujua huo msingi umetoka wapi. Sasa hili nalo tatizo lingine, hii nayo shida nyingine, mtaniwia radhi Said, afwa. Yaani kijana ndio yeye ndio mume kwenye nyumba, mkewe anamwambia nataka nifungue biashara, anamwambia haya. Sasa wewe ndio mwanaume gani? Yaani kama nataka kufungua duka unaitikia tu? Ah, jamani, ittaqullah. Biashara gani fulani? Pesa umepata wapi? Mwanamume anakuwa hivyo, sio unakubali kubali tu, siku utauzwa. Nataka kufungua duka, mke wangu pesa umepata wapi? Kanipa mjomba. Mjomba wako gani? Yule mjomba yule, yani babu alioa kwa kina Mkumba kule, alipooa kule wakapatikana watoto wawili. Wale watoto wawili, mmoja ndo akaenda kuolewa Msanga kule, wakapatikana watoto wanne. Sasa yule wa mwisho yule aliolewa Gazani. Yani anakueleza mpaka anamaliza hujaelewa. Ela ndo kapata huko. Yani mradi anakufunika. Lakini kakwambia pesa nimezipata kwa imamu Jumua, nitamtafuta mie. Hata usipomwambia, e bwana, kweli dada yako umempa pesa? Au dada yako umempa nini? Pesa kiasi gani? Wakati kule ushajua amount. Lakini usiseme naenda kuuliza.
Muda mwingine wanapanga mipango wote. Thibitisha, na hii unajenga heshima yako wewe. Sasa unatakiwa uheshimike kama mume, na mwanamke sasa naye aheshimiwe kama ndiyo msimamizi wa nini? Wa nyumba. Surati al-Baqara 228, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf. La mustihqaqia, eh? Na wanastahiki na wao pia wake zenu wanastahiki nini? Kufanyiwa kama yale yale ambayo wao wanalazimika kuwafanya kwa waume zao. Ikiwa mwanamke analazimika kumpenda, kumuonesha mapenzi mumewe, basi maana yake naye anatakiwa afanyeje? Apendwe. Usitake wewe tu uoneshewe kuonesha sio kuonyesha, eh? Maana Kiswahili nacho shida. Sema anaonyesha sio kuonyesha. Kuonyesha inatokana na kuonya. Hii ni kuonesha. Hii Kiswahili tu hiki, kama kitambi, kitumbo, eh? Shikio, shikio la kushikia, sikio la kusikilizia, ili aliitwi shikio. Shemeji zangu, mashikio makubwa haya sio mashikio bwana, ili sikio. Maalesh sala toke, tunakazia mafuhumu. Mpende na yeye. Kama unapenda kufanyiwa surprise, na wewe pia mfanyie surprise zilizo nzuri mkeo. Huku kuheshimiana huku kuthaminiana huku kuna kwenda kuzalisha mapenzi bam bam. Watu wa leo hawathaminiani wanandoa. Mwanamume atatoka kwenda kumsimulia mkewe mbele za rafiki zake, unajua yule mke wangu ana matatizo sana. Nini? Mimi sinakaa naye tu kwa sababu ndio tushakuwa na watoto wanne sasa hivi, tutafanyaje? Eh bana, usifanye maskara. Yaani yule mwanamke yule hajui kupika hata kidogo. Akipika wali kakete za bawa zikamatani mkononi. Unakwenda kumsanifu, mpi heshima yake. Hili nalo ni katika mambo yanayosababisha kuanguka na kubomoka kwa nini? Ndoa. Talaka zinakithiri. Ukigeuza upande wa pili, na wanawake nao wanakwenda kuwasimulia nani? Vibaya waume zao. Lakini huku kusimulia, changanya sura zote mpaka kusimulia vizuri. Yaani wewe unaona ndiyo ujanja kumsifia mkeo ni bingwa mbele yangu. Sasa unawasimulia vijana wenzako, watataka kuthibitisha mwanamume sio mwanamke. Mwanamke anachokiona ndio hicho hicho. Mwanamke unaweza akakuomba pesa kwamba mimi mwenyewe imepungua 2000 tu nataka kanunue gari, na naamini. Yaani imepungua 2000 katika hela yako kanunue nini? Gari. Lakini mwanamume hawezi kuamini. Yaani 2000 ndio kufanya ukose gari? Mwanamume akubali shekhe. Ah, imekuwaje? Hamujuani, hamjawahi kuonana, anakuja anakuletea kanzu, unapokea. Mwanamume hasa anauliza, bwana wewe nani kwanza? Maki tusipeane tu kanzu. Haya ndiyo maisha ujue. Ah, mimi muumini wa msikiti ule nimeamua kupa, alhamdulillah, Mungu akubariki. Unajua kwamba huyu ni muumini mwenzangu katika msikiti fulani. Muumini mwenzangu tunakaa mta. Sio unapokea pokea tu. Minal mumkin hunaka amrun dubbira billaili. Inawezekana kuna jambo limeshapangwa huko. Sasa wewe unaanza kulainishwa mdogo mdogo. Pengine unataka utekwe. Sasa mtu anaanza kuja na gea kutengeneza urafiki na wewe. Kaleta kanzu, kaleta buku, si kwa watu wenzetu huku. Kumbe ndio unatekwa tena. Sasa mwanamume au hivyo. Kwa hiyo kusimulia mazuri pia ya mkeo ni shida. Na mwanamke kwenda kusimulia kwa wanawake wenzake mazuri na matamu ya mumewe kuwa ni shida. Anaweza kupatikana dada mmoja anasema, kumbe mwenzetu anafaidi, naye anaanza kujipendekeza. Shem mambo, na yeye anayataka yale. Kwa sababu ushasimulia mume wangu mimi mkono mwepesi, mume wangu mimi ananipenda, na yeye anakuja. Kanuni kwa watu wa adabu wanasema al-insanu asirul hawa. Siku zote mwanadamu ni mtumwa ama ni teka wa mambo mazuri. Al-Imamu Subki alipokuwa anampeleka mwanawe kwenda kusoma, katika jumla ya mistari aliyompa alimwambia maneno haya: wa ahsin ila nasi tastabit qulubahum fatalama stabada al-insana ihsanu.
Wafanyie watu mazuri, utaziteka nyoyo zao, watakuwa watumwa wako, kwa sababu mara nyingi mazuri yanawafanya watu kuwa watumwa. Wewe rofa, nani anashinda katika geti lako? Watu wanakushinda katika geti la Bakhresa, anatoa kawarira min fidda qaddaruha taqdira. Kwa hiyo ili nalo adamu lihtirami baina zawjaini, kutoheshimiana wanandoa ni moja katika sababu za kufanyaje, za kukithiri kwa talaka. Tunzeni ya undani yale yaliyo mazuri na yale yaliyo mabovu. Ya nne, alaqmu, moja katika sababu, siwezi kuzimaliza zote. Alaqmu, muda mwingine utasa ni shida, kukitokea tatizo la kutopatikana watoto, alaqmu ili nao ni tatizo. Kuna watu wanahisi mtoto anayemtoa ni yule mwanamke, kumbe yeye anachotakiwa ni kutengeneza ile sababu tu basi, anayetoa watoto sio yeye, ile sababu anatakiwa aiendee. Inna Allaha la ya'ti bilminani illa bittiba'i sunan, hakika Mwenyezi Mungu haleti neema isipokuwa kwa kufuata nini? Taratibu. Unatamani kuwa tajiri, huna kazi, una kibarua, umekaa barazani tu kwa tasbihi, Mungu ataleta kasha la fedha? Miujiza. Sasa mume na mke wamefunga ndoa, lakini ile sababu ya kupatikana mtoto inapatikana. Mwanamke hutokea katengwa katika familia, kwa nini hajashika mimba mwaka wa tatu? Kwani sababu siifanyi? Mbona nakutana na ndugu yenu? Naeleweka? 49:50 Ishura, aya ya 49 mpaka ya 50 surati Ishura. Lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau adhukur. 49 ni milki ya Allah tu peke yake, ufalme na uendeshaji wa vyote vilivyomo kati ya mbingu saba na ardhi saba vimo ndani ya zimamu ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye yakhluqu ma yasha. Hapa kuna tanazuul maanawi, anakiumba akitakacho katika namna atakayo. Usishangae ukamuona mkubwa mfupi, mdogo mrefu. Yakhluqu ma yasha. Hakuna kupeleka application kwa Mungu. Mdogo ukamuona mnene, mkubwa rakmu wahid, namba moja. Yakhluqu ma yasha. Sote sisi ni Watanzania, lakini mimi mweusi, wewe mweupe. Yakhluqu ma yasha. Tunatakiwa tuamini hivyo. Mungu anatuaminisha tusije tukayumba. Haikuwa makosa Allah subhanahu wa ta'ala elimu akampa aliye mdogo wa umri wakati mkubwa yupo. Mwenyewe anaamua yakhluqu ma yasha, akasogea yahabu liman yashau inatha, anamtunukia yule amtakaye watoto wanawake watupu. Yani kila ukienda ukirudi wanawake, wewe utanuna, mwanamke gani anazaa wanawake? Yahabu liman yashau. Yani unakukuruka unasoma tabati ya idha jaa alam nashraha mwezi mzima. Yani we kazi yako sasa kila ukikutana na mkeo Yasini 2000, akishika ujauzito akijifungua demu. Ndio Mungu anasema yahabu liman yasha. Mwenyezi Mungu anampa, anamtunukia yule anayeamua. Sasa unampa wanawake watupu, wayahabu liman yashau adhuku. Na mwingine anampa madume watupu, yani mabeki watupu, fuadi hamna. Ukisogea katika 50 anasema au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha. Kuna wengine Mwenyezi Mungu anawachanganyia watoto wanamume na watoto.
Wale kule kuna watu wanapata wanawake watupu, sio watoto wa kike. Kike matusi, kike ni ala, hakuna kike wala kiume. Mtoto mwanamke sio mtoto wa kike. Sema ndio tumezoea mtoto wa kiume, kiume ni kitu. Kuna wengine Allah anawapa watoto wanamume watupu, na wengine au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha, mwingine Allah anamchanganyia watoto wanamume na watoto wanawake. Inawezekana watoto wanamume 7, watoto wanawake wawili. Mungu kakupa. Sura ya ngapi hiyo? Ya tatu hiyo. Ya kwanza ima utapata wanamume watupu, ya pili ima utapata nini? Na sura ya tatu ima utachanganyiwa. Kuna sura ya nne, wayaj'alu man yasha'u aqima, alafu anamfanya yule aliyemtaka mwenyewe kuwa tasa. Mbinu zote zitatumika. Madaktari utakutana nao, watakwambia iwe hivi, fanya hivi, meza vidonge hivi, kwa siku utafuna karanga kilo 2.5 na hivi na hivi, miogo ya kuchoma na nini, utachanganya. Lakini wayajalu man yashau aqima. Yani Mungu, kuna wengine Mwenyezi Mungu anataka wewe usiwe na mtoto. Ukivuka katika mipango ya Mwenyezi Mungu utakufuru. Kuonesha kuna elimu na mipango. Akusema Ghafuru Rahim, jangusho la aya, alisema wallahu alimun qadir, ili yapate kufanana na yaliyosemwa. Mwenyezi Mungu ndio anajua vile mulivyo nyinyi na anavyotaka, lakini qadir, anaweza kila kitu. Sasa watu al-aqm, tatizo la kukosekana watoto, watu waliokosa imani, inafikia kuwa ni sababu ya kuvunjika kwa ndoa. Akananyanyasika binti na mawifi zake, shemegi zake, wakwe zake, kwa nini hajapata ujauzito? Naamini Mwenyezi Mungu atuhurumie na atutunukie sote watoto tuliopo hapa, lakini usishangae ikapatikana kuna mmoja amekutana na misukosuko hiyo, akafuatwa na dada yake. Wewe kaka, mbona umekuwa mjinga? Sasa utafute mwingine, unamng'ang'ania huyo kama mamako mzazi. Sheikh anakuletea maneno hayo mpaka wewe mwenyewe yanakuumiza, na kama ndio hivyo na mimi nitaoa, anakutoa katika laini. Hilo nalo tatizo, al-aqmu. Tatizo lingine linalosababisha kukithiri kwa talaka, tadakhulul usari fi zawaj. Tadakhulul usari fi zawaj, familia kuziingilia ndoa. Yani ndoa umeoa wewe, dada yako naye anajifanya naye ndoa ile inamhusu kama kaoa yeye na nini na ile. Tunaanza huku huku mitaani kwenye kuoa, ikisha ndoa tunaona watoto wa kiume, tunataka mke wetu, tunataka kaoa nani mke wenu wewe na nani? Watataka kuvunja milango, tunataka mke wenu nyie nani? Mimi nimeozesha mmoja na ana uhuru hata kulala hapa hapa, kwa sababu tayari tushafunga udugu. Kwa hiyo tadakhulul usari azawaj, familia kuziingilia ingilia, kwa lugha zenu vijana za leo, familia kushobokea ndoa za watu zinasababisha talaka kukithiri. Atanyanyasika binti na ifi zake, ananyanyasika na huku pengine hawa kidogo, pengine upande wa mke wana uwezo uwezo, yule bwana atanyanyasika. Ukifanya masara, choo kikibomoka unaitwa wewe, njoo ufagie, tengeneze choo, alokuambia ni mimi fundi nani? Wapo wazazi ujua hawajaelewa maana ya ndoa, hawajaelewa maana ya ndoa, wanawatesa wakwe zao. Shekhe, mwanamke au binti ni sawasawa na biashara ya nyanya, tomato, wakati wowote inaoza. Kapatikana mfadhili, wewe unamfanya kuwa ndio greda, kaja kukustiri kuoa binti yako. Kwa hili nalo ni tatizo, vijana wenzangu, Tuhakikishe tunatoa darasa la kutosha kwenye familia zetu, wasiziingilie ndoa, wanakwenda kuzikwaruza na kuzitia matatizo. Mwisho, ili tuna maswali. Kipengele cha mwisho, adamu sabri ezaujaini, kutokuwa na uvumilivu kati ya hao wanandoa. Hili nao ni tatizo. Wanandoa, ima mwanamume ima mwanamke, anakosa nini? Uvumilivu. Labda kwa sababu ya kumekwama kidogo, mipango ya noti haiendi, badala ya kushirikiana kuongeza mapenzi na kushirikiana kumwomba Mwenyezi Mungu afungue, mmoja anaanza utata, kama maisha yenyewe ndio haya, mi basi. Subira hakuna. Na inawezekana Mwenyezi Mungu anaumba kwa shani yake. Labda wewe mkeo kwenye masika anaenda siku nyingi, lugha hii inaeleweka. Kuwa mvumilivu. Mimi nitaweza wapi bwana? Masika gani siku 12? Mimi siku mbili tu kuvumilia kwa shida. Subira hakuna. Yako mengi, lakini muda ndio unanifinya. Na ndio maana nakwenda nataja haraka haraka. Kwa hiyo hizi ni sehemu katika sababu zinazopelekea kukithiri kwa talaka. Umakini katika kuteua mchumba, kutofautiana wanandoa, miji watokayo, mazingira wanayoishi na aina na mifumo ya maisha yao, kutoheshimiana na kuthaminiana kwa wanandoa, sababu ya tatu. Utasa ni sababu ya nne. Tano, kuingilia ndoa, wanandugu kuziingilia ndoa za watu wa familia. Na sita, kutokuwa na uvumilivu wanandoa. Ningekuwa masaa mawili ningesema hata 20, lakini nimezitanguliza hizi kwa umuhimu wake. Wataalamu wanasema likulli da'in dawaun wa likulli mushkilatin hululun, kila gonjwa lina tiba yake na kila tatizo lina ufumbuzi wake. Sisi kwenye Qur'ani tuna maelekezo tofauti kidogo na kwenye maisha ya kawaida. Kwenye maisha ya kawaida wanasema baada ya dhiki ni nini? Yaani upigike we uko mbele. Lakini sisi kwenye dini haipo hiyo, sio baada. Fa inna maa, yani ndani ya mitihani ndio kuna ufumbuzi wa shida zako. Na ndio maana wanasema almashakilu hiya almuallimu alakbar, changamoto na matatizo ndio mwalimu mkuu. Njaa na matatizo ndio yatakufundisha maisha. Ukimwona mtu kapigika miaka 7 anakula kutwa mara moja kama boko, alafu kaja kupata milioni 1 katumia kwa siku 2, jua huyo mtu ana matatizo ya akili. Kashasahau dhiki, maanake ile njaa ilitakiwa imfundishe kwamba sasa nimepata milioni 2 nipange mpango sasa kama wa kufungua kigenge ama nini, manake kapigika muda mrefu. Yeye siku ya kupata pesa anaenda na kujipongeza, anachukua rafiki zake anakwenda kunywa pombe. Jua huyo mtu ana tatizo, mumuombee dua ndugu yenu kakwama, kwa sababu njaa ndio mwalimu mkuu. Sisi tunaambiwa fa inna maa, Mungu akusema fa inna baada, fa inna maa, hakika ndani pamoja na mitihani inayokukumbeni yusra, umo ndani ndio kuna nini? Ufumbuzi wa mambo yenu. Manake mnapofanya uchaguzi, ala sabili mithali, mkamteua diwani, yule diwani akawa haeleweki, ana mambo ya hovyo, basi kukaa na yule ndo mnapata tiba.
Lakini watu wanaweza wakakwama, wakawa na mwenyekiti wao serikali ya mtaa anawasumbua, ikifika wakati wa uchaguzi akiwapa 2000 mbili, ndio wewe, hakuna mwingine. Washasahau yote yale, wakati walitakiwa wasome kwa yale maisha. Fa inna maa likulli dawain dawa, likulli da'in dawaun, kila gonjwa lina nini? Tiba yake. Walikulli mushkilatin hululun, na kila mushkeli, tatizo lina ufumbuzi wake. Nini tufanye? Watu wa sheria wana kanuni, wanasema rujuu ila alhaqi fadila. Anza hapo, kurudi katika haki ndiyo jambo bora. Kwa hiyo kitu cha kwanza tukubali tulikosea. Vijana wenzangu, Waswahili wanasema ukimuona nyani kazeeka, basi ujue kakwepa mishale mingi, kwa sababu huyo nyani kwa watu wengine kitoweo. Walimkosaje mpaka anazeeka? Kuna mishale mingi kaikwepa wewe. Kwa nini wazee wetu, baba zetu, babu zetu waliishi na wake zao kwa muda mrefu? Tiba ya kwanza ni kwenda kusoma kwa wazee, na hasa wale ambao wamekaa na wake kwa muda mrefu. Vijana wa sasa wamejitengenezea utamaduni wa kutothamini wazee, hawajui kumbe ndo wanajiharibia maisha yao. Mzee ni mtu muhimu sana katika jamii,